Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Wanamwita Peter Banda ni winga machachari kutokea Malawi, ambapo katika msimu uliomalizika tumeweza kumshuhudia aliweza kupata nafasi ya kwenda kucheza soka la kulipwa kwa mkopo kule bara la Ulaya katika klabu ya soka inayofahamika kwa jina la Sheriff Tiraspol akitokea Nyasa Big Bullet ya nchini Malawi. Ifahamike mchezaji anayefahamika kwa jina la Peter Banda kwa sasa ni mali halali ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, na usajili wake unakadiriwa kufikia milioni 800 za Kitanzania, kwa sababu ukiangalia ni bwana mdogo tu, lakini uwezo wake akiwa uwanjani basi ni uwezo mkubwa sana. Na hii imekuja baada ya mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Mo Dewji kutia nguvu swala la mchezaji Peter Banda kusajiliwa ndani ya klabu ya soka ya Simba. Hapo awali kulikuwa na taarifa zikisema kwamba mchezaji huyu yuko nchini kwao Malawi, lakini hapana, Peter Banda yupo katika nchi ya Tanzania na tayari amekamilisha dili lake la kujiunga na miamba ya soka nchini Tanzania, Simba Sports Club. Wanakuambia wenyewe mji hautoshi, Tanzania haitoshi, Afrika Mashariki haitoshi. Leo Simba watasimamisha Afrika, na wameweza kusema kwamba Yanga wamejaribu wamewajaribu na sasa wao watawalipua. Ifahamike kulikuwa na taarifa zikisema kwamba mchezaji anayefahamika kwa jina la Peter Banda aliweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, lakini siku ya leo Simba wameweza kuthibitisha taarifa za kumsajili Peter Banda ndani ya klabu ya soka ya Simba, ambapo Simba kupitia ukurasa wao wa Instagram walianza maandalizi ya kumkaribisha Peter Banda. Kwa upande wao waliweza kuandika hivi: mko tayari, huku wakiposti kiti kikionekana na peni yenye mkataba. Na Simba wakauliza mashabiki, mpo tayari? Na kisha Simba wakatuma tena posti ya pili inayosema kwamba usajili wa wachezaji bora, usajili wa mapendekezo ya kocha wa Simba Sports Club. Lakini siku ya leo mapema tu, siku ya leo Simba waliweza kuposti picha ikimwonyesha mchezaji akiwa amemwaga wino, na mchezaji huyu ukimwangalia ana umbo dogo dogo, basi si mwingine ni Peter Banda kutokea Malawi. Baada ya hapo Simba muda mchache, yani baada ya muda mchache tena Simba wakaweza kuposti banda. Ilo banda kwa pembeni kuna mnyama simba, alafu kwa juu ilo banda lina rangi nyekundu katika kibaraza chake. Kwa hiyo hili banda Simba wakimaanisha kwamba wamemsajili Peter Banda. Ni ujumbe wa picha, lakini ndani una maana yake. Simba sasa inamnyatia mtu pole pole, na banda lenyewe ndiyo Peter Banda. Na baada ya kuposti mnyama simba na banda kwa pembeni, wakaandika hivi, wakaweza kuandika caption inayosema hivi: mji hautoshi, Tanzania haitoshi, Afrika Mashariki haitoshi, leo tutasimamisha Afrika, wametujaribu sisi tunalipua tu. Baada ya kuandika maneno hayo, tumeweza kumshuhudia Aminata Sports Lady, huyu ni mchambuzi wa soka, ameweza kuandika oho. Lakini Yusufu Mkule, mchambuzi wa soka kupitia kituo cha Wasafi FM, kwa upande wake amesema hivi: kuna watu wameanza kuhisi wamepigwa na kitu kizito kichwani. Lakini kwa upande mwingine Edo Kumwembe ameweza kuandika hivi: tumegundua timu zote mbili mikwara mitupu. Ni maneno mazito kutoka kwa Edo Kumwembe. Lakini siku ya leo Simba wamesema hapatoshi, mji utasimama, Tanzania itasimama, Afrika itasimama kwa usajili ambao wameweza kuufanya. Peter Banda ni usajili ambao watu wengi walikuwa wakitamani kuona ukikamilika ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na hatimaye Peter Banda ni mchezaji halali wa klabu ya soka Simba kutokana na vigezo ambavyo tumeweza kukuletea mpenzi mtazamaji wa Top 5 Media. Simba wameweza kuposti banda, kwa pembeni kuna mnyama Simba, wakimaanisha kwamba Banda ni mali halali wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hebu dondosha maoni, usajili wa Banda wewe unauunga mkono kwa asilimia ngapi? Kama huja like video hii, hebu like hapo chini tuende sawa kama umekubali usajili wa Peter Banda. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.